Kwenye tetesi za usajili kumekaa vipi huko kwa Simba Sports Club bwana Alex Gereza?
Simba wanataja wachezaji wengi. Wanataja wachezaji wengi.
Akiwemo
Lebasi Guy anatajwa sana.
basi jana nasikia usajili wake tayari umekamilika. Namba 10 huyo.
Umesikia? Hivi ni namba 10 anavaa jezi namba 10.
Tetesi ndio nauliza sasa.
Yule kiasili ni winga.
Ni winga.
Lakini pia anatajwa Hamidi Diao,
Khadim Diaw yule wa left back.
Hadim Diao, Left back ambayo Fadlu alitaka kumsajili msimu uliopita, huu mwishoni mwa msimu uliopita, lakini baadaye wakashindwana. Baada ya kushindwana ndo wakamleta kwenye majaribio Nabi Kamara.
Nabi Kamara okay.
Baadaye Simba wakamchukua, lakini Fadlu alimtaka Khadim Diao na alienda kabisa mpaka kambini Misri pale, watu wakashindwana akaondoka, naye pia anatajwa. Lakini pia anatajwa Ahmed Makote, mshambuliaji huyu ni mtu kutoka Mauritania.
Mchezaji kutoka Mauritania.
Lakini pia anatajwa kina Stanley Nobil, goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Nigeria, tulimuona kwenye AFCON, lakini pia anacheza Chippa United pale ya South Africa pale.
Chippa United. Golikipa mzuri sana.
Wanatajwa wachezaji wengi. Nickson Kibabage tayari nimeona Singida wamemwaga na yeye mwenyewe amewaga Singida.
Ambaye tayari dili lake. Sawa sawa. Huyu wa bure huyu.
Sasa huko anakwenda yenyewe hata hawajatia neno bado. Maana Singida imemwaga, imesema anaenda Simba. Kibabage mwenyewe ameaga.
Simba saa 8, tusubiri saa 8, wamesema leo saa 8 wana.
Aya, Simba nao ambao wanatajwa bado hawajamtambulisha.
Hiyo kesi nyingine tutakuja nayo hiyo.
Kibabage anatajwa.
Kivyake vyake hiyo.
Lakini pia Baraka Mwangosi.
Kwani anatajwa au amesajiliwa?
Sasa nesi wewe umeona amemtambulisha.
Bado.
Baraka Mwangosi huyu ni mshambuliaji ambaye ametoka Championship msimu uliopita. Msimu huu amecheza kidogo Mbeya City ila hajafunga mabao mengi. Hana hata mabao matatu. Hana hata mabao matatu hajafikisha.
Anaenda kufanyia majaribio kule wapi?
Alienda kwenye Mapinduzi.
Mapinduzi.
Naye anatajwa kwamba tayari amekamilisha usajili wake wa kujiunga na klabu ya Simba. Kwa hiyo wachezaji wanaotajwa Simba ni wengi. Lakini kwa tafiti ambazo mimi nimezifanya, hao wachezaji wote ambao wanatajwa hapo, mchezaji ambaye mpaka sasa kila kitu kimekamilika ni Baraka Mwangosi na Nickson Kibabage ambaye anakuja bure. Lakini wengine wote hao wanatajwa tu, bado viwango vya fedha ambao vinatajwa Simba hawako tayari kuvitoa. Kwa hiyo bado wanasuguana suguana, bado mazungumzo yanaendelea.
Au ndio Simba hawana hela?
Sasa sijajua kama shida ni hela au shida ni nini, ila kinachotajwa ni pesa. Sasa ukiwa pia unataka mchezaji, tunajua yani hakuna mchezaji mzuri utampata bure.
Sawa sawa.
Yani mchezaji yoyote mzuri utampata kwa fedha. Kwa hiyo lazima uweke fedha ili mchezaji aingie.
Sawa sawa.
Kwa sababu hata Khadim Diao pia wakati ule walishindwa kumsajili kwa sababu wao walikuwa Al Hilal walikuwa wanataka dola 200,000, ambao Simba wao ni kama walikuwa wanaona kama ni nyingi.
Ni nyingi.
Wakawa kutoa dola 100,000. Wakasuasua pale ikashindikana. Wakampata Nabi Kamara kwa mkopo. Sasa mchezaji ambaye ni free agent automatically hamfanyi negotiation sana kwa sababu obvious price yake inakuwa ndogo.
Chini kidogo.
Yes, wakampata. Kwa hiyo hao wachezaji wote ambao wanatajwa kujiunga na klabu ya Simba, especially wachezaji wa kimataifa, mpaka sasa hivi kwa taarifa ambazo mimi ninazo, hakuna hata mmoja ambaye tayari wamekamilishana. Labda ndani ya masaa kwenda mpaka hiyo jioni au labda kwa muda unavyozidi kwenda wakamilisha haya mazungumzo, lakini mpaka sasa bado, kwa sababu pesa ambazo wale wanahitaji Simba ni kama wanakuwa wagumu kuweka hizo fedha, kitu ambacho kinapelekea sasa hata sajili nyingi kudelay. Na hata kama unakumbuka mwishoni mwa msimu uliopita ambao usajili ambao ulifanyika ili msimu huu, ili watu wachezaji watumike msimu huu, hizo changamoto zilikuwa zinazungumzwa mara nyingi sana. Utasikia sijui Simba amezungumza sijui na Celeste kuwa bado kuweka tu pesa, baadaye unashangaa mambo yameenda kombo. Kwa mfano kama unakumbuka hata deal la Faisal Salum walizungumza kabisa wakakamilisha kila kitu, kuweka pesa ikawa shida, baadaye akabaki zake Azam FC. Kwa hiyo zipo changamoto ambazo zinatajwa tajwa, inawezekana ni kweli zipo. Kwa hiyo inawezekana kweli ndani ya Simba kuna changamoto labda ya kifedha, inawezekana hivyo vitu vipo pengine, lakini hawataki kuzungumza wazi. Lakini pia kwa matokeo ambayo Simba waliyapata kwenye siku za hivi karibuni, nilitegemea kwenye dirisha la usajili wangeshambulia kweli kweli, wangepambana wapate wachezaji wengi kwa haraka ambao ni bora kweli kweli. Lakini cha kushangaza ni kwamba wachezaji ambao wanatajwa kuwasajili ambao tayari sajili zao zimekamilika, Yaani unafanya kushika kichwa unasema sasa hii Simba inataka kwenda kushiriki ligi gani? Yaani kwa mfano unamwacha Mohamed Hussein, Valentino Uma, unamleta Kibabage ambaye ameondoka Yanga kwa sababu ya uwezo wake kuwa mdogo. Yaani unataka awe aje akusaidie nini? Kwa hiyo kuna wakati tunasikia sajili za Simba, wewe mwenyewe tunashika kichwa unasema tuwaombee tu tuone kitakachoenda kutokea. Angalia Baraka Mwangosi amekuja pale, amesajiliwa tayari, amesajiliwa. Lakini Mwangosi mimi sio kuhadisiwa. Yaani sio kwamba nahadisiwa kuhusu yeye. Mimi nimechambua mechi zake akiwa Mbuni Championship.
Mimi nimetangaza ujue.
Mimi nimechambua mechi zake yule.
Kumbuka kwenye championship wakati huo.
Kwenye Championship. Kwa hiyo ubora wake sihadisiwi na mtu. Yaani mimi nimemuona. Umenielewa eh? Unafikiri anaenda Simba kufanya nini? Wakati huo ukumbuke Simba wana Valentino Mashaka ambaye amecheza Geita Gold. Tena sio tu kucheza Geita Gold kwenye kiwango cha kawaida, akacheza Geita Gold kwenye kiwango kizuri. Ameshindwa kufanya vizuri Simba, wanamtoa kwa mkopo, wanamleta Baraka Mwangosi ambaye hata huko Championship kwenyewe ambako alicheza alikuwa kwenye ile top 6 ya washambuliaji wazuri, ila hakuwa kwenye top 3 ya washambuliaji wazuri wa Championship. Anakuja Simba, anakuja kufanyaje? Yes, ni mdogo, anakuwa, lakini kwa level ambayo Simba wako nayo kwa sasa hivi, hawahitaji mchezaji ambaye anakuja kukua. Wanahitaji mchezaji ambaye atakuja kwanza kuirudisha Simba kwenye ramani ya ushindani, alafu baadaye ndo watafute wachezaji wa kukua kwenye timu, ndo waje waingie baadaye.
Sasa
Kwa hiyo kwa Simba kwa kweli, usajili wao mpaka sasa hivi mimi binafsi yangu sijauelewa, ni wananichanganya tu.
Hujauelewa. Sasa
Lakini sasa watakavyofanya, watafanya watakavyofanya, sisi tupo na wao mpaka siku Simba ianguke kabisa, tuko nao. Ikiamka pia tuko nao. Lakini mpaka sasa hivi bado kwa kweli
wana changamoto.
wana changamoto, na hii sasa inazidi kuwaaminisha wanachama wao kwamba hawakuchafanya uchaguzi mzuri kwa viongozi ambao waliwapa mamlaka ya kuiendesha klabu ya Simba.
Sawa, hilo ni jambo jingine sasa hilo.